Hii sehemu hii ya Kisauni yote na hii pwani kwa ujumla, matatizo sugu ambayo tumekuwa tukiambiwa yatapata suluhisho ni tatizo la ardhi, ndivyo ama sivyo? Hapa tayari tunaishi na maisha ya hatihati, ndivyo ama sivyo? Nasi tumempigia kura sisi Raila Odinga kwa sababu alisema yeye ndo atakaye kuwa mkombozi. Ni kweli ama si kweli? Na leo Raila Odinga ameshikana na rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Mshawahi msikia hata siku moja akizungumzia masuala ya ardhi za wapwani? Na tena anarudi tena saa hii anakuja kutuambia yeye ndiyo mkombozi. Ni mulongo si mulongo? Ni mulongo si mulongo? Ni mulongo si mulongo? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, ya kwamba ukombozi wa sisi watu wa chini katika taifa letu la Kenya, anayetuzungumzia maisha yetu na maslahi yetu, uchumi wetu na kazi zetu kwenye bandari, si mwingine ni Mheshimiwa William Samoei. Anayezungumzia mama mboga ni nani? Anayezungumzia mama mboga ni nani? Anayezungumzia bodaboda ni nani? Anayezungumzia makanga ni nani? Anayezungumzia wale wote wa kazi za chini na mikono ni nani? Siku hizi Raila amekuwa yeye ndio spokesperson wa matajiri 10 ndani ya taifa letu la Kenya. Na sisi tunamwambia, Waswahili wanasema masikini na watu wake, tajiri na mali yake. Uhuru Kenyatta amechukua Central yote ameipeleka UDA. Ni kweli ama ni urongo? Mbunge wa Uhuru Kenyatta ni Moses Kuria. Ako wapi? Ako Kenya Kwanza, rais ni Ruto. Women rep wa Uhuru Kenyatta ni Gathoni Wamuchomba. Ako wapi? Ako Kenya Kwanza, rais ni William Ruto. Seneta wa Uhuru Kenyatta ni Kimani Wamatangi. Ako wapi? Ako Kenya Kwanza, rais ni Ruto. Hiyo Central yote ameipeleka wapi? Kwa William Ruto. Alafu anakuja hapa anasema wapwani ni wazuzu, waka tukawadanganye waendelee kufuata ule mtu wa kuzimia. Futayari kuzimia sino. Kwa hivyo tunamwambia rais, Wakenya wa sasa ama wapwani wa sasa hivi sio wale wa kungoja maembe. Tuko rada, mahali Central iko wapwani wako pale pale, ama namna gani? Mahali Central iko wapwani tuko wapi? Tuko wapi?